Mzuri, ni wakati mwingine tena ambapo ninakuletea somo zuri kabisa kama ilivyo kawaida. Tunakupenda sana, na leo nakuletea somo jingine kupitia hapa katika programu yetu ya Kids Online Church kanisani hapa TAG Iringa Central Church kwa mchungaji Rafael Kitine, mchungaji mzuri sana ambaye ametupa fursa ya kuweza kukufikia wewe mtoto popote ulipo Tanzania nzima, Afrika nzima na ulimwengu wote. Na leo nakuletea somo zuri sana linaitwa Taa. Zaburi 119 mstari wa 105. Neno la Mungu linasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ndiyo. Inakuwaje kwaje neno la Mungu likawa taa yetu? Ndiyo, ni kwa sababu neno la Mungu lina nguvu ya kutuongoza. Unaposoma maneno ya Mungu yakakujaa ndani yako, ukayaweka kwenye ufahamu wako, ukaweka kwenye akili yako, yanakulinda na kukuongoza. Neno la Mungu linakuongoza ufanye nini na usifanye nini, kwa sababu unakuwa umejaa maneno ya Mungu ndani yako. Unakuwa na maneno ya Mungu kwa wingi. Kila unalolifanya katika maisha yako, neno lake ndio linakuwa kiongozi wako. Chochote ambacho utakuwa unataka kukikosea, utakumbuka neno la Mungu linakataza kufanya hivi. Ukitaka kusema uongo, utakumbuka kwamba neno la Mungu linakataza kusema uongo. Ukitaka kuwa na marafiki wabaya, utakumbuka kwamba nilisoma neno la Mungu na neno la Mungu linasema tusikae barazani pa wenye mizaha. Kwa hiyo utakumbuka, neno la Mungu litakukumbusha katika maisha yako yote, kila unalolifanya, mipango yako, mtoto mzuri, unayoifanya katika maisha yako inaongozwa na Mungu, inaongozwa na neno la Mungu, kwa sababu linakuwa ndani yako. Unakuwa unafanya maamuzi yaliyo sahihi katika maisha yako, katika michezo yako. Ndiyo, hautacheza michezo mibaya kwa sababu neno la Mungu litakukumbusha ukisahau masomo yako, nini ulichosoma kwenye mtihani, utakumbuka. Aha, mtoto mzuri, tumejifunza kuhusiana na taa. Ndiyo, neno la Mungu ni taa, kama ambavyo tumeona, kama ambavyo tumesoma katika Biblia. Zaburi 119 mstari wa 105. Sasa tunakwenda kukariri kwa pamoja andiko hili. Ndiyo, ili likawe taa. Yes, katika maisha yetu. Tutakwenda kukariri namna hii. Zaburi 119 mstari wa 105, nao unasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Yes, turudie wote kwa pamoja hapo. Zaburi 119 mstari wa 105, nao unasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Yes, tunaweza kurudia tena mpaka likae ndani yetu neno la Mungu ili likapate kuwa mwanga na taa ya maisha yetu. Turudie tena. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Yes, naamini unaendelea kufanya peke yako mpaka utakapoweza kukariri andiko hili, nawe utakuwa mtoto mzuri sana. Hapa nilipo nipo na watoto wazuri, marafiki zako. Unapenda kuwajua? Wamekuletea ujumbe leo, wana ujumbe kwa ajili yako kulingana na somo letu. Ninayo taa.
Taa.
Taa ya miguu yangu, mwanga wa njia zangu, ni taa gani hiyo?
Taa. Taa. Taa ni neno la Mungu taa.
Ninayo taa.
Taa.
Taa ya miguu yangu, mwanga wa njia zangu, ni taa gani hiyo?
Taa. Taa. Taa ni neno la Mungu taa.
Ninayo taa.
Taa.
Taa ya miguu yangu, mwanga wa njia zangu, ni taa gani hiyo?
Taa. Taa. Taa ni neno la Mungu taa.
Ninayo taa.
Taa.
Taa ya miguu yangu, mwanga wa njia zangu, ni taa gani hiyo?
Taa. Taa. Taa ni neno la Mungu taa.
Ninayo taa.
Taa.
Taa ya miguu yangu, mwanga wa njia zangu, ni taa gani hiyo?
Taa. Taa. Taa ni neno la Mungu taa.
Mtoto mzuri, nataka nikuulize maswali mawili tu. Neno la Mungu limefananishwa na vitu viwili kwenye andiko letu la leo. Je, neno la Mungu limefananishwa na kitu gani na kitu gani? Ndio. Yes. Na swali namba 2, nitajie andiko gani ambalo tumejifunza siku ya leo na kulikariri? Yes. Jibu maswali hayo, alafu ukishayajibu unajua utajibia wapi? Utaandika hapo kwenye comment. Utajibu maswali hayo ukisaidiana na mzazi. Ukiona huwezi, mwambie mama, mwambie baba, mwambie mzazi hapo nyumbani akusaidie kuweza kuyajibu maswali haya. Mwambie mlezi hapo nyumbani akusaidie uweze kuandika, alafu tutayaona majibu yako. Basi mtoto mzuri ambaye umelifuatilia somo hili, ninaamini kabisa umelifurahia na linakwenda kuwa na matunda, linakwenda kukusaidia katika maisha yako. Na wakati huu sasa tunakwenda kuahirisha kipindi chetu, somo letu la leo kwa maombi. Ninakwenda kukuombea. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtoto huyu mzuri sana ambaye ametoa muda wake na kuweza kulifuatilia somo hili. Bwana Yesu, ninaomba ukamsaidie mtoto huyu akaendelee kusoma neno lako likakae kwa wingi kama ulivyosema katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 16 ya kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Tusaidie Bwana Yesu, saidie mtoto huyu akalisome neno lako ili likakae kwa wingi, likapate kuwa taa ya miguu yake na mwanga wa njia zake katika maisha yake yote, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa heri.